Tusaidie. Kaka yetu haoni. Hata hivyo tumehangaika sana, hospitali nyingi, Amana, wapi huko tumehangaika. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Pia sisi hatuna baba wala mama, sisi ni mayatima. Ndugu zetu walitukataa tangia muda, imetupasa tuingie mtaani kuombaomba. Jua letu, njaa yetu, tunaombeni msaada wenu. Msaada wenu ndio utaweza kuchanganua changamoto yetu, na pia sisi ni moja kati ya familia yenu. Tunaombeni tu mtusaidie.
Kwa hiyo ndo kaka yenu ambaye haoni.
Ndiyo.
Sawa, mimi nitawapa tena kile ambacho ninacho. Japo mmenikuta leo siko vizuri sana, lakini hii nadhani itawasaidia tu.
Asante sana.
Basi sawa. Poleni lakini.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Poleni. Kaka pole.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni watoto wazuri.
Asante.
Asante. Tunaomba utusaidie. Kaka yetu haoni. Tumehangaika hospitali nyingi tu, lakini tumeambiwa ili tatizo haliwezi likatoweka. Kwa hiyo tumeambiwa tumsafishe, tumpeleke India, na India huko tena na milioni 100, na sisi ni watoto, hatuna uwezo wa kutoa hiyo hela. Tunaomba tusaidie.
Pia sisi ni mayatima, hatuna baba wala mama. Kazi yetu kuingia mitaani kuombaomba. Jua letu, njaa yetu, msaada wako ndio utaweza kutatua changamoto yetu. Tunaomba msaada wako.
Nyewe mnaishi wapi?
Hatuna makazi maalum.
Hatuna makazi maalum.
Ndio mnasema hospitali, hadi hospitali kubwa za taifa zote mmeenda.
Temeke, Muhimbili, Msasani, wote wametukataa. Wametupa tafa twende India.
Wanangu, yaani kwa mazingira tuliyopo kwa sasa, mpite tu kuingia majumbani kuomba huku kuomba huku, kweli mtazitimiza pesa hizo watoto wangu? Ona mpaka nawaonea imani, nawahurumia. Alafu kibaya zaidi mmekuja siku mbaya ambayo mimi siko vizuri.
Chochote kile ulichokuwa nacho kitaweza kutatua tatizo letu.
Yaani hiyo hela ni kubwa, ila sasa sijui hata niwasaidieje maskini. Kaka yenu huyo ndo alikuwa anawalisha nyie?
Ndio.
Yeye alikuwa anafanya shughuli gani mpaka anawalisha?
Alikuwa akibeba mizigo kama punda tu.
Kweli hujafa hujaumbika. Sasa mimi nitawasaidia kitu kimoja. Leo nitawapa kitu kidogo tu, mpate tu angalau chochote. Sawa? Ila siku mbili tatu hizi mnavozunguka, mkiweza nipitieni tena. Yawezekana nikawa vizuri, naweza nikawasaidia kiasi kwa ajili ya nauli ya kwenda huko. Sawa?
Iko iko mama, tutakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Poleni watoto wangu.
Asante.
Ila ule mbibi anaonekana ni mbaili, afu ana maswali.
Yaani mimi tangu naanza hizi kazi nimezunguka kwa watu wote. Yule mama ndo wa kwanza.
Yaani ana maswali, anaonekana alikuwa askari polisi. Maana ana maswali, mnaishi wapi? Wazazi wenu wako wapi? Yeah, yaani mpaka unavurugwa jinsi ya kujibu.
Lakini hela yake katoa.
Yaani anauliza maswali. Yule bibi sijapata kuona. Kote nimezunguka kwa yule bibi.
Ila wewe vipi kuhusu hiyo hela?
Sasa hapo ndo umenena. Mapato hapa vizuri yani hapa. Lakini kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Hapa kuna 7,000. Hii 5,000 kavu. Hizi 2,000 hizi. Hizi ndo hizi za kupewa wewe. Shika. Mdogo anapata kidogo, mkubwa anapata kikubwa.
Ah, wewe umekosa kuongea. Wewe utakuwa na lako wewe. Iwezekani, inabidi wewe mkubwa ndio upate kidogo, alafu mimi mdogo ndio nipate kikubwa. Inabidi itofautiane.
Wewe nani alokudanganya hivyo?
Walimwengu walisema kwamba mkubwa anapata kidogo, mdogo anapata kikubwa.
Hao walimwengu wamekudanganya tena, wamekuvutisha bange. Kwa sababu mkubwa anapata kikubwa, mdogo anapata kidogo. Kwa sababu wewe mimi wa kwanza kuzaa, wewe wa mwisho. Yaani mimi nimeona dunia, wewe ndo kwanza hata hujulikani.
Subiri kwanza. Yaani hii 5,000 unaona hii, huyu inabidi nipate, yaani hii inabidi nipate mimi hata nikajiposa maji ya kandolo.
Wewe umechanganyikiwa eh? Emleta. Afu chukua hiki 2,000 chako. Wewe mtoto mdogo afu tena kwa nini nipande kichwani kati mimi mkubwa afu oh napata kikubwa. Wewe vipi unapagawa nini?
Kwa sababu kisa wewe ndio mkubwa na unataka unipe mimi 2,000 na usu.
Sasa wewe unataka hela tupate saa saa kwa saa.
Nataka
Ah, twende dukani tukachange.
nataka kupata sasa, lakini huyu tutamwambiaje huyu?
Nimekwambia twende dukani, wewe unataka saa kwa saa maana mbishi.
Huyu atakuwa hataki huyu.
Sasa ndio ujue wewe akili yako mbovu. Wewe akili yako kama jalala.
Nimepata wazo. Subiri kwanza. Hiyo 5,000 chukua wewe. Alafu 2,000 nabaki nayo mimi. Lakini hiyo 5,000 baadaye nyumbani kwetu unakuja kunirudishia chenji yangu.
Ah, hapo sasa umenena. Wewe ndio maana nakuchukua kwenye
Unajua yule pale mbibi yani mkauzi.
yaani
Sio ule mbibi mkauzi, endeleeni kuongea mada yenu mliokuwa mnaongea.
Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu yule pale mbibi alipokuwa anatuuliza miswali, mnakaa wapi?
tungekamatwa je?
Mnaishi wapi? Pale tungekamatwa. Si mimi hapa tunapanga mipango na huyu hapa kuhusu, si unajua tena. Unashindwa kujibu.
Mlikuwa mnaongea ule mada ya ule mbibi, sijui alikuwa mkauzi, mbona kila mtu kashika hela yake.
Wewe sisi ndo mabosi wako afu unajitia una sauti unatupandisha.
Eti sisi ndo mabosi wako afu
Iko kifua chako sisi hatukiogopi. Kati sisi ndo tumekutoa mtaani kwenu ulikuwa huna hata issue ya kufanya. Tumekwambia shika mti tuingie mtaani ukatafutia alafu leo unatupandisha sauti.
subiri kwanza. Wewe sisi ndo mabosi wako. Tukiamua tunakupa hela, tukiamua tukupi. Unasemaje? Unasemaje?
Sikizeni niwaambie, msinichukulie poa, mimi kushika huu mti ndio sio kama nimekuwa kipofu kweli mjue.
Wewe kipofu.
We kipofu
Subiri kwanza. Ehe, sikumbuka. Mkataba ambao tumeandika sisi, mimi hapa Devota tutampa shilingi fulani faki tukitoka kutafuta hela. Iko wapi? Lete karatasi mkataba tulioandika. Lete.
kabisa.
Lete.
Mkataba tuliopeana ni wa maneno.
Ah, maneno yanapita baba.
Maneno yako wapi? Kama maneno umerekodi wapi hayo maneno?
Baba, baba, baba.
Sasa hapo imekula kwako. Chukua mti na ukipofu wako nenda kwenu kalale. Afu kesho tena mapema asubuhi tunakuhitaji uingie job.
We subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe unataka hela yako? Unataka haki yako?
Ndio mimi nataka hela yangu.
Subiri kwanza. Hapa mtu tuingie mtaani, alafu tuende tena tukafanye kazi tena, alafu itakupatikana ya kwako wewe.
Ukafanye kazi tena. Hela itayopatikana ndo ya kwako.
Yaani mimi mmenitembeza kuanzia asubuhi, mchana mpaka sasa hivi jioni, kiu kimenibana kooni, afu mnani
Subiri. Nyamaza kimya, nyamaza kimya. Sasa unapiga kelele, unajua njia wanapita watu.
Eti wakisikia wataniona si matapeli.
Watatujua si matapeli.
Wewe chukua, subiri kwanza, uwapo mti.
Tutaharibu kazi sisi.
Sasa kumbe mnajua kama si wote matapeli, kwani tunataka tutapeliane wenyewe kwa wenyewe?
Sasa subiri, sisi ndo mabosi wako, sisi mabosi.
Mabosi nini, mimi nawatangazia majirani. Ah.
Yaani wewe tangaze subiri kwanza.
Tulia basi, vipi?
Tuingie mtaani, alafu hela yote tukayopata katika milioni tunakupa wewe.
Mungu we. Sijui nimemchukua. Kalete mti, kalete mti.
Tunaleta mti baba hapa. Yaani hela yote tutakayopata tunakupa wewe.
Yaani yoyote ya kwako, yoyote.
Yoyote. Yaani sisi tubaki na
Hata ingekuwa milioni ngapi wewe baba ya kwako.
hii. Tunakupa wewe.
Kwa hata tukipata milioni yangu mimi au
Ya
Ya kwako.
sio?
kwako. Sisi tupo lazi kukupa yote, sisi tushapata hizi hapa.
Tushapata sisi hapa kuna kunywa maji ya kandolo. Wewe twende.
Sasa ule ni msinigawie.
Ah, tunakupa.
Haya.
Tunakupa yote, yani tunakupa wewe twende.
Wewe twende. Maana una maneno mengi kazi.
Yaani tukiana.
Lakini mimi kiu kimenibana, si mnipe hata 50 ya kandolo.
Si tutakunywa huko huko, tutakunywa huko huko, tunakunywa.
Tunaenda kuomba kwa maji huko huko.
Majirani maji ya moto bwana.
Kuna watu wana mafriji.
Ah, twende.
Ah.